Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, ama leo ni siku yetu ya pili, tunaonana kwa mara nyingine katika kipindi chetu cha awamu ya kwanza, na hapa ni sehemu ya pili ya kipindi kinachoitwa ma huwa mardhu sukar. Maradhi ya sukari ni nini? Wama huwa ilaji, na ipi tiba yake? Ni kipindi tulichokianza hapo awali wiki iliyopita, lakini leo tunakuja kuendeleza sehemu ya pili, na sehemu ya pili ni kuahidini katika ile awamu ya kwanza kwamba nitakuja kuelezeni aina tatu za sukari. Basi inshallah biidhnillahi subhanahu wa ta'ala nitakuelezeni aina hizo za sukari kwa idhini yake azza wa jalla. Lakini kabla sijaanza na hizo sukari undani wake aina hizo tatu, nitakupa tu vichwa vyake vya habari vinasemaje. Na haya ni kwa kunukuu wanawazuoni ambao waliofanya tafiti za maradhi aina mbalimbali na kujua nini suluhisho la maradhi hayo katika mwili wa mwanadamu. Ama nau al-awwal, aina ya kwanza ya sukari inaitwa kwa jina hili, anasema walladhi yakunu fihi binkriyasi ghairi qadirin ala tasni'i al-insulin. Sukari aina ya kwanza ni ile inayoitwa kwamba ni ile ambayo kongosho imeshindwa kutengeneza insulin. Sukari aina ya kwanza ni ile ya kongosho iliyoshindwa kutengeneza insulin au homoni ya insulin. Hiyo ni aina ya kwanza ya sukari. Ama nauu thani, namna ya pili au aina ya pili ya sukari inaitwa minasukari alladhi la yasna'u fihi alpancreas alinsulin bikimiyatin kafiya au la tastajib alkhalaya alinsulin. Sema aina ya pili ya sukari ni ile ambayo inayosababishwa kwamba kongosho haina uwezo wa kutengeneza homoni ya insulin, au hata kama inatengeneza basi inatengeneza kwa kiwango kidogo sana, udogo ambao hautoshelezi katika kulishiza kwenye zile chembe chembe hai za damu katika mwili wa mwanadamu, kulishiza hiyo homoni ya insulin. Kwa hiyo hii ni aina ya pili ya sukari. Ama aina ya tatu tunasema nauu thalith, namna aina ya tatu ya sukari huwa sukar alhaml, ni sukari ya ujauzito ya mimba. Wasayaqumu bayana almusabbaba tabaa linaui fima yali, asema na hapa tutakuja kukuelezea namna gani sasa, yani uchambuzi wa hizo sukari aina tatu namna gani zilivyo kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Sasa hii insulin ni nini? Hii homoni ya insulin nayo ni ipi? Tunasema insulin, hii homoni ya insulin huwa hormonu yantajuhu adwi fi jismi yusamma binkreas. Ili kuelewa homoni ya insulin ni kitu gani, tunasema kwamba homoni ya insulin ni homoni ambayo inozalishwa katika kiungo kilichopo ndani ya mwili wa mwanadamu. Kiungo hicho kinaitwa pancreas au kwa Kiswahili tunaita kongosho. Al-insulin yaakhudhu nasabatun sukar, ana sukari glucose. Anasema insulin hii hormone kazi yake ni kushikilia ile kiwango kikubwa cha, au kupunguza au yani kuweka ule uzani sawa wa sukari ya mwanadamu iliyopo katika mwili wake, ambayo sukari hiyo ya glucose almawjudu fi dami, ambayo ipo katika damu ya mwanadamu.
Wayusaidu lkhalaya bada dhalika biistikhdami julukuzi alhusulu ala taqa, kitendo ambacho kinaisaidia hii homoni ya insulin inasaidia zile khalaya, chembe chembe hai, red blood cell, white blood cell na asafahatu damawia, zile zinasaidiwa na hii insulin kwenda kufanya kazi katika damu, lakini hata hivyo kutengeneza umeme unaotosheleza katika mwili wa mwanadamu. Sasa maana yake tunasema kwamba hii insulin inapokosekana katika mwili wa mwanadamu, maana yake sukari ya glucose itaongezeka kwa kiwango kikubwa sana katika mwili wa mwanadamu. Itakapoongezeka katika damu ya mwanadamu, maana yake huyu mtu atapatwa na tatizo la hili tunaloliita sasa kwamba ana maradhi ya sukari. Mwenyezi Mungu atunusuru kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Na ndio maana mwana wa zuoni Jasim Muhammad Jandal naye akaweza kukusanya mimea ya aina mbalimbali kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anasema kila ugonjwa unayo dawa yake, na ugonjwa unapopatiwa dawa yake vilivyo, basi ugonjwa huo unapona kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Na mimi nimekusanya mimea hiyo nikaita marandula mkuta. Naambie Sheikh Hamis Suleimani, kwa hakika na mimi nasumbuliwa na sukari kwa muda mrefu, nataka dawa ya marandula mkuta. Wallahi nitakupatia dawa hii, ni dawa mujarabu sana, si tu kwenda kutuliza sukari yako, bali inaponyesha kabisa. Na hili nikilizungumza hivi, wengi wanaweza kastaajabu kwamba sukari inaponyesha. Sukari inapona, wallahi tallahi billahi, sukari inapona. Amini Mungu, huamini, njoo upate marandula mkuta, ni dawa mujarabu sana kwa idhini yake azza wa jalla. Ikhwani, ndugu zangu, ma hiya ahamiyatul insulin? Sasa umuhimu upi uliopo kwa hii homoni ya insulin ambayo ndio imeonekana kwamba ni moja ya kinga ambayo inaweza kumkinga mwanadamu asiweze kupata shambulio au la kuzidi kwa sukari katika damu yake. Sasa umuhimu wa hii insulin ni nini? Mwanachuoni anasema indama la yakunu hunaka ma yakfi min al-insulin fi dami yahduthu al-amrani. Anasema kama patatokea katika damu ya mwanadamu kukikosekana homoni ya insulin, basi patatokelezea mambo mawili katika afya yake. Hebu sikiliza hili ndugu yangu, na wewe ujitafakari hapo ulipo, kama uko salama au haupo salama, na kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala tutaweza kuyaondosha matatizo hayo kwa pamoja tukishikamana mkono. Sasa mwanachuoni anasema kama patakosekana damu, patakosekana insulin katika damu yako, basi kuna mambo mawili yataenda kutokea. Jambo la kwanza litakalotokea, anasema tahaduthu ziyadati fi mustawiyati julukusi fi dami, patatokea uzani mwingi sana wa kuzidi kwa sukari ya glukozi katika damu yako. Wabitabii sayastamiru aljismi fi tanawuli taami, na katika hali hiyo mwili wenyewe kama kawaida yake utaendelea kufyonza chakula kinacho tastamiru aljismi fi tanawuli taami, itaendelea kufyonza chakula ambacho wewe unachokila kila siku. Wasayaqumu bitahawili alkarbohidrat, na hali hiyo itapelekea mwili ufanye kazi yake wenyewe ya kupelekea kubadilisha carbohydrates almawjudu fi taami, ambayo carbohydrate iliyopo katika chakula chako unachokila ila glucose, na kupeleka kuwa ni sukari ya glucose. Wayamtasuha dakhila majra dami, na kitendo hicho kitapelekea kwamba mwili uweze kufyonza na kupeleka katika mtembeo wa damu, liistikhdamiha fi husuli ala taqa, ili iende ikatengeneze upatikanaji wa umeme katika mwili mzima wa mwanadamu. Wa idha lam yakuni yujad al-insulin, na hivyo kama patakuwa pamekosekana homoni ya insulin, fa inna glucose lan yatimu imtisasiha, bitali lan yatimu istikhdamihi min alkhalaya. Hivyo kama insulin itakuwa imekosekana, basi hata glucose nayo itakuwa pia haiwezi kufyonzeka vizuri katika uwezekano wa kuweza kupatikana kuwa sambamba na khalaya zako hizo chembechembe hai zako na kuweza kuzalisha umeme unaotakiwa katika mwili wako. Kwa hiyo utajikuta mwili wako umepooza tu, na hata baadhi ya mambo mengi, hata uwezo wako kufikiri pia utakuwa ni mdogo, kwa sababu sukari imekuandama katika mwili wako. Ama kitu cha pili kitakachoenda kutokea, tunasema tashtadu hajatul khalaya ila taqa, Chembechembe hai zitakuwa zinahitajia kuzalisha umeme au upatikanaji wa umeme. Wabima anna alkhalaya lan tastatiu imtisasi julukuzi, na hali hiyo itapelekea pia chembechembe hai kushindwa kufyonza julukuzi, glucose inayotakiwa katika damu, bisababi adami wujudi insulin, ni kwa sababu ya kukosekana upatikanaji wa insulin katika damu yako. Fa innaha satadtar fi nihayati an tahsula ala taqati min ad-duhuni, kitendo hicho kitapelekea kwamba hizo chembechembe hai zako zitashindwa kufanya kazi vilivyo, na hata hivyo damu yako itakuwa imesheheni sambamba na mafuta mengi sana katika utembeaji wake, kwa sababu tu ya insulin haipatikani. Hizi aina mbili ni moja ya kazi muhimu sana zinazotakiwa kupatikana katika mwili wa mwanadamu za insulin, homoni ya insulin ambayo nayo inazaliwa katika pancreas au kongosho. Kwa hiyo kama kongosho itapoteza mwelekeo, maana yake itashindwa kuzalisha homoni ya insulin. Kwa hiyo tunasema kwamba katika hali ya namna hiyo, huyu sukari yake itakuwa imezidi na itakuwa ni kubwa sana na itamtesa maishani mwake. Atakatwa kiungo kimoja baada ya kingine, utakatwa kidole, vidole vitaisha, utakatwa kiganja, kiganja kitaisha, utakatwa kigimbi, kigimbi kitaisha, utakatwa paja, paja litaisha, sijui utakatwa mpaka utumbo. Ili kupata nusra ni yale, turejee katika maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim kwamba falyanzuril insan ila ta'amihi, afanye tafiti mwanadamu namna gani chakula chake kinavyopatikana. Maana yake ni kwamba ndani ya chakula cha mwanadamu panapatikana tiba, si tu shibe peke yake, bali tiba inapatikana. Lakini pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema likulli dai dawa, kila ugonjwa unayo dawa yake, na ugonjwa unapopatiwa dawa yake basi unapona kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi nikwambie, wallahi tallahi billahi tena wallahi, ugonjwa wa sukari unapona. Ondosha shaka kabisa kabisa. Yani kama una mgonjwa wako yupo ndani, mlete kwangu Sheikh Hamisi Suleimani, naenda kukupa marandula mkuta, wallahi utaona maajabu ya Rahmani. Hii ni kadari yake Azza wa Jalla, na Allah ndio mponyeshaji. Sisi tunatafuta sababu, na sababu zote za uponyeshaji zinabakia kwake Subhanahu wa Subhana. Nianze na aina ya kwanza ya sukari. Tulisema aina ya kwanza ya sukari ni ile ambayo imezalika, yani ni ile ambayo pancreas imeshindwa kuzalisha insulin. Nayo inakuwaje? Tunasema yahaduthu maradhu sukari min naw'i al-awwal indama yaqumu jihazi al-manaa. Anasema sukari inaweza ikatokelezea hii sukari ya aina ya kwanza kwa wakati jihazul manaa, ile system nzima ya chembe chembe hai katika mwili, figismi, katika mwili wa mwanadamu, bimuhajamatin pancreas, ambayo ikipatwa dharuba kutokana na pancreas, wa tadmiri alkhalaya allati tusamma khalaya bita, na kuweza kuzamishwa au kulika au kutafunika au kushambuliwa chembe chembe hai zilizopo katika mwili wa mwanadamu, katika damu ya mwanadamu, ambazo zinaitwa bita, khalaya bita, chembe chembe bita. Hizo chembe chembe bita ndizo muhimu sana ambazo zinaweza kupambana na hiyo sukari yako na kadhalika. Allati tasna'u al-insulin, ambapo hii pancreas yenyewe inafanya kazi ya kuzalisha homoni ya insulin, na insulin inapopatikana vizuri, manake hata hii chembe chembe za bita hizi nazo zinaenda kufanya kazi vizuri. Wa ittibai wal atibai laisu bimutaakidina min asbabi qiyami jihazi almanaa bidhalik. Anasema na hata wana wazuoni wengine wengi na matabibu wengi wamekuwa hawana ule uzingatifu yakinifu wa sababu ya kushindwa ule jihazi almanaa, ile system nzima ya chembe chembe kinga katika mwili wa mwanadamu. Kwa nini zinakuwa zinatofautiana katika hali ya namna hiyo mpaka kusababisha ile sukari kuzidi kwako? Wakati mwingine Baadhi yao wamekuwa hawalizingatii hilo, lakini hii ni sababu muhimu sana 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 panapotokea chembechembe hai kama hizi khalaya bita, chembechembe bita zinapokuwa na mushkil, basi mtu huyu atakuwa na matatizo makubwa katika afya yake. Walakin bimujarrad tadmili khalaya bita, lakin moja kwa moja kwa kuzingatia maangamizi au maharibiko au kulika au kushambulika kwa chembechembe hai zinazoitwa bita, saufa yatawakafu binkriasin an intaji linsulin. Chembechembe hizi za damu zinazoitwa bita zitakapokuwa zimeshambuliwa, maana yake zitapelekea kusababisha kongosho kushindwa kutengeneza homoni ya insulin, na kama homoni ya insulin itashindwa kupatikana, maana yake kitakachoenda kutokea ni sukari ya glucose kuongezeka kwa kiwango kikubwa katika mwili wako. Sukari hiyo inapoongezeka katika damu, maana yake itakupelekea wewe sasa, tunasema sukari yako imepanda kiwango kikubwa, na pengine hata baadhi ya viungo kuanza kukatwa. Ili kuweza kunusurika na hilo, fuatana na mimi katika dawa hii inaitwa Marandula Mkuta. Naambie Sheikh Hamis Suleimani, nataka hiyo dawa ya Marandula Mkuta niweze kutibia sukari, na inaponyesha kabisa kabisa kwa uweza wake Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, ama hapa nitaishia katika sehemu hii ya pili ya kipindi changu hiki kinachoitwa Nini Maradhi ya Sukari? Ni yepi maradhi ya sukari? Au maradhi ya sukari ni yepi? Hii ilikuwa ni sehemu ya pili. Nitakuja sehemu ya tatu kuimalizia ya maradhi ya sukari. Tukutane wiki ijayo kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Ni kuage kwa kusema dumu fi raayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.